Awali ya yote tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo unaoweza usioweza na yoyote yule. Mwenyezi Mungu anafahamu mambo ambayo yaliyokuwa, yanayokuwa na yatakayokuwa na hata yale ambayo hayajawa. Mwenyezi Mungu anafahamu namna gani yangekuwa, ni vipi yangekuwa. Ndugu zangu, leo tumefanya ziara hapa katika wilaya ya Butiama, ndipo ambapo alipokuwa akiishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutapita kuweza kuangalia ni namna gani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiishi maisha yake ya hapa, na namna gani alivyokuwa akifanya kazi zake. Hakika ni eneo la kujifunza na twendeni tukajifunze. Hili ndilo kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa ndipo alipolala. Nasi tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze pema, lakini pia busara na hekima zake ziendelee kutawala katika dunia hii, nasi tumuishi kama alivyoishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ulale mahali pema, baba wa taifa. Kumbuka vijana wako bado tunaishi yale uliyotuachia, na tutaendelea kuwarithisha na vizazi vyetu ili waishi kama namna ambavyo wewe ulitaka sisi tuishi. Hawa ndio mwanzo ambao Mungu aliwatawalisha, nasi tunaomba Mungu atutawalishe kama alivyowatawalisha waliotangulia kabla yetu. Hii ni ziara maalum ya kuzuru katika nyumba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Butiama, na hapa ni makaburi ambayo yamezikwa baba yake na mama yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ndipo ambapo kitovu cha Mwalimu Julius Nyerere kimefukiwa. Wanasema wasomi, wataalamu na viongozi hawaachi historia, huwa wanaacha rekodi, na hii ni rekodi aliyoacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo nimekutana na vitabu kede kede hapa, kwa kweli nakwenda kushiba maarifa, maarifa ambayo nitakwenda kuyatumia kwa ajili ya kuwasaidia vijana na Tanzania kwa ujumla. Hapa ndipo ambapo mwenge wa uhuru lazima ufike hapa kuwasha mwenge wa Kizanaki. Mwenge wa uhuru hoi!
Kwa kweli. Niko hapa Butiama kwa Baba wa Taifa. Nimejaribu kupita maeneo mbalimbali aliyoishi Baba wa Taifa katika uhai wake. Nimeliona kaburi la Baba wa Taifa, mazingira kwa ujumla ya maisha yake. Kwa kweli Baba wa Taifa alikuwa ni mzalendo, ni mzalendo aina ya pekee, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie walau kuweza kuyaishi yale ambayo ameyafanya Baba wa Taifa. Alikuwa ni mtu wa kawaida sana, hakutaka kuonyesha kama yeye ni mtu mkubwa sana katika taifa letu, ila sisi tunaamini alikuwa kiongozi wa watu ambaye hakujipendelea katika maisha yake. Na mimi kwa nafasi nilionayo mpaka sasa, kwa namna ambavyo nimezunguka, nimeona maisha aliyoishi Mwalimu Nyerere baba wa taifa, kwa kweli ninaamini kwamba kipo kitu kikubwa cha kujifunza hapa: uzalendo, kuwatumikia watu bila ubaguzi, lakini bila kujipendelea mimi mwenyewe. Kwamba Mwenyezi Mungu anilinde, anisaidie kuyaishi haya ambayo nimejifunza katika eneo hili. Lakini baada ya kuingia katika kaburi lake, kwa kweli kikubwa ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amweke mahali pema baba yetu mpendwa, amuondolee yote aliyetenda, amweke katika furaha ya milele. Hatuna zawadi ya kumpa zaidi ya kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, amuondolee adhabu ya kaburi, na sisi tuko nyuma yake. Kila mtu ni marehemu mtarajiwa, lakini katika uhai wetu kwa muda tuliobaki nao duniani ambao hatujui, basi kwa nafasi yangu nitajitahidi kuiga yale ambayo anayafanya aliyoyafanya baba wa taifa.
Naam, tumeshatoka tayari kwenda kuzuru maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeona ni namna gani maisha yake yamejawa uzalendo, nasi kama vijana tumejifunza jambo kubwa sana kwamba uzalendo si maneno, uzalendo ni vitendo. Nami kuanzia sasa nataka kwenda kuishi maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukaishi kizalendo, tukaishi kizalendo, tusizungumze uzalendo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi kizalendo. Tumejifunza mengi sana humu, nami nawahimiza wale ambao hawajafika hapa waje wafike waweze kujifunza. Ni kama unamuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akilima, ni kama unamuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akicheza drafti, ni kama unamuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akizungumza na watu wake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio baba wa taifa letu.